Na sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo wakazi wa Mlolongo Phase 4 wamelaani kutekwa nyara kwa mfanyabiashara wa eneo hilo na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami, hali ambayo sasa imezua hofu kuhusu usalama wa wakazi wa eneo hili. James Mutava anaripotiwa kutekwa nyara kutoka katika klabu moja ya usiku mjini Jumatatu saa 2 usiku na wanaume wanne waliokuwa na silaha na waliokuwa wamejifunika. Walioshuhudia tukio hilo wanasema wanaume hao walimuingiza kwa nguvu ndani ya gari aina ya double cab kabla ya kutokomea kwa kasi.
Station zote hatujampata. Tumeenda tukaandikisha OB, tukaambiwa nini inafuatiliwa, lakini bado hatujapata ripoti yoyote mahali yako. Tunaomba serikali tusaidie kwanza, sasa kwa watoto wanashindwa baba yao wako wapi. Tuko na huzuni sana kama familia.
Alikuwa na OCS wa Mlolongo Police Station. OCS vile tulimuuliza, alisema yeye aliamka kwenda kwa choo, kurudi akapata ametekwa nyara. Na mpaka saa hii tumezunguka kutoka usiku yote jana mpaka saa hii hatujamuona.
Kama ako na makosa yoyote na anaweza kuwa alishikwa na polisi, si wangempeleka police station aandikiwe mashtaka? Kama ako na makosa yote apelekwe kotini. Mbona wanamshika na wanapotea na yeye?